Game kwa mwanangu mtaalamu.
Mganga.
Bondeni huko. Anaitwa Mganga Nguru.
Ngurunguru.
Nguru, huyo nanuka. Unanuka kweli kweli, unaniona mimi ninakunuka.
Ni kweli, ni kweli.
Unanuka, unanuka.
Yaani brother, sikufichi, mimi nina moyo na pia nina ndevu na nina koromero. Sina vizuri na pia nina macho. Mimi niko tayari kwa chochote kile nitakachoambiwa, ili mradi tu niweze kufanikiwa. Ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo tunaondoka mimi na wewe.
Mimi kwenda sitoenda. Sawa. So mimi nataka nikuelekeze. Sikiliza, nisikilize vizuri.
Ndio.
Maana hapo wewe umetoka muda.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe umetoka muda. Bondeni kwa Mzee Selemani unapajua.
Nendeni kwa Mzee Selemani huku chini.
Ndio huko chini. Sasa hivi kumebadilika badilika kidogo.
Ndio.
Sawa. Wewe ukifika tu pale hata mtoto mdogo tu wewe muulize. Mimi nataka niende kwa mtaalamu Mganga Nguru.
Ndugu yangu, mimi nitajitahidi, nitaenda. Sina vitu, nitafuata maelekezo yako. Kwa hiyo mimi nikifika tu hapa nikiulizia tu pale, hata watoto wadogo wananipeleka.
Wewe muulizie. Maana umebadilika, hizo ndevu umebadilika.
Da, ndugu yangu mimi sikuwa hivi.
Umekuwa kama Niodo. Maniodo alikuwa na midevu.
Maniodo, maniodo.
Maniodo alikuwa na midevu, mwenzako alikuwa yote kanyoa.
We.
Ndio, ndio. Ninamwona mwanae Sugu anahangaika.
Ndio. Yaani sasa hivi wako vizuri.
Wanatapatapa.
Siku moja tu nilionaga wamekujaga sehemu moja hapo hapa naitwa Mujo. Unaambiwa walitanua, walikuja na mahela yao, unaambiwa pale walitamba.
Sasa yule mmoja nikupe siku. Yule mmoja mrefu mrefu anaendaga kimboka.
We.
Kimboka.
We.
Ndio.
Kwa hiyo brother wewe ulipewa masharti gani na wewe mganga?
Unaenda kula mkia kenge.
Eh?
Mkia kenge unaenda kula mkia kenge.
Kenge kenge.
Kenge mkia kenge unaenda kula mkia kenge.
Kenge dume, kenge jike.
Kenge wa aina yoyote lakini mkia yake tu anakuambia kabisa huu. Mimi nilipewa mtihani. Niambia wewe chukua utumbo wa paka.
We.
Chukua utumbo wa paka uzungushe zungushe kama wakuku kule pale. Ndio maana unanikuta matako nimetoboa.
Ndio maana
Na humo ndani nina kichwa cha sakimu.
kichwa?
Cha sakimu. Unajua sakimu? Dodo boya akapolini mdogo mdogo.
Blaza, mimi hata kama nikiambiwa nile nyoka mimi nakula blaza, sikufichi yani.
Mimi mwenzako nimepata mtihani. Nina mtihani. Nina kidudu kimoja hivi kidogo kidogo kiko ndani. Ndio kibicho nini kidogo kidogo kipo ndani.
Ah, yule ambaye anakufanyia hivi yule.
Ndio.
Ya, namjua.
Mwenzako ndio ule ule nahitaji.
Ndiyo namjua.
Nahitaji.
We.
Ndio maana unanikuta niko hivi.
Blaza umebadilika sana, sikufichi. Yaani blaza wewe kipindi kile ulikuwa bonge. Kwa hiyo unataka kuniambia yani na mimi yani nitakuwa tu bonge la mtu, pesa nini?
Nikwambie unaweza ukayadharau mambo yake. Madogo madogo tunaenda kuomba kitu chochote tu kidogo kidogo.
We.
Unatoboa. Unatoboa. Usiliasi, tuna akili yako, tuna moyo wako.
Ndio, nakukubali.
Na uwe na moyo. Uwe na moyo kweli.
Kwa hiyo unahisi na mimi naweza nikapewa masharti gani?
Sina uhakika kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipopelekwa. Basi tu kilichonitokea, wewe acha.
Ah?
Siri yangu ya moyo kama ilivyokuwa jinsi. Wewe unachekesha.
Mheshimiwa. Meseji yako nimeiona. Ah, usio na wasi mheshimiwa, lazima upite katika uchaguzi. Tena utapita kwa kishindo kikubwa. Mimi ndio Dr. Nguru. Sikopeshi mimi. Ah, wapinzani wataona aibu. Mimi kuna vitu vikubwa navifanya. Tena usiku wa leo, usiku wa leo wa saa 6 kuna vitu vikubwa nitavifanya. Yaani usijali kabisa. Usijali. Jina si ushanitumia wa mpinzani wako? Jina la mpinzani si ushanitumia? Sawa, ataumbuka. Ataumbuka. Usijali mheshimiwa. Haya basi tuma na ya kutolea. Ondoa shaka, ondoa shaka. Ondoa shaka.
Ah, samani. Ndugu yangu, mimi kikubwa na muhaho. Nikisema muhaho namaanisha na maisha magumu. Mimi nyumbani naishi na dada yangu. Wazazi wangu wote wawili wameweza kufariki. Lakini tangu wafariki, yani hata miezi 4, miezi 3 bado, yani nina hali ngumu. Yani kula kwetu tu kumekuwa mtihani. Na isitoshe zaidi, dada yangu alikuwa anakaa mjini, ameweza kuhamia pale nyumbani.
Baada ya wazazi kufariki. Ina maana yupo. Na mimi ndio kaka, na mimi ndio mzigo. Sasa nikafikiria, nimehangaika au nahangaika usiku na mchana niweze kupata riziki, lakini riziki ninayopata vile vile haikizi mahitaji. Najitahidi. Sina kazi maalumu, mara kwenye ujenzi, mara nipo kwenye biashara mdogo ndogo, mara nipo kwenye vikorokoro gani, mara najaribu kwenda kukopa, lakini mwisho wa siku najikuta vile vitu vya ndani ndio vinahangaika kulipa tena kwa riba. Yaani nalipa tena lile deni ninalodaiwa. Wenyewe wanaita kausha damu. Kwa hiyo nimekaa, nimefikiria, nimeona ndugu yangu niweze kufika kwako na mimi niweze kupata mafanikio. Ameniambia nenda kwa Dr. Nguru. Huyu anaweza akakutatulia matatizo yako.
Naam, naam kabisa. Mimi ndio Dr. Nguru bwana. Mimi bwana ndio Dr. Nguru. Ukisikia Dr. Nguru ndio mimi. Mimi sifa yangu ni kichomo cha nika mwisho. Basi buni CCM, buni kwa Mazinda, Taliani, paka njia panda ya Dampo, paka Kigogo, paka Pugukona, paka Gongo la Mboto, paka Buguruni. Puya. Mimi na balaa.
Okay.
Sina balaa dogodogo katika hizi habari za tiba asilia. Mimi na balaa. Nisha hapa tajiri, watu wengi sana washakuwa matajiri.
Mimi sifa zako nimezipata nyingi tu. Nimezipata kwa kina Ibrahim Kitimbwi, sawa, ambao mwasaidia sasa mpaka sasa hivi wamekuwa matajiri, wakina Ramadhani Machete, si una vizuri. Yaani hao ndio inawezekana nikasema ndio kama picha ya kwako wewe. Yaani nikiwaona hao ndio najua kabisa kama watu wameweza kupewa utajiri na mtu fulani. Sasa hivi wana maisha mazuri. Ha? Wako vizuri, wakina Spopa, wakina Kitunguu Maji. Yaani sasa hivi inafikia hatua yani hata mimi najiuliza. Lakini kama unavyofahamu binadamu hawezi akakwambia yeye amepata utajiri wapi au mafanikio wapi.
Nimejua tu. Nimejua tu. Sasa bwana sikiliza bwana Omari. Hapa utajiri utaupata. Tena utaupata utajiri mkubwa sana. Tajiri mkubwa. Na wote uliowataja wanatamba kwa sababu ya Dr. Nguru. Mimi ndo naitwa Nguru.
Okay.
Mimi ndo naitwa Nguru.
Da, sawa. Unanisaidiaje sasa?
Sikiliza bwana Omari. Unatakiwa uweke 200,000 huko na 50.
250,000? Sawa, uko sahihi. Lakini mimi ndugu yangu kama nilivyokuambia. Hoi hai. Sasa hiyo 250,000 mimi naipatia wapi? Yaani maisha ninayoishi mimi ndugu yangu, yani nafikia hatua hata ugali wa 1200 kwenda kununua mimi, yani sina pesa ile. Ubwabu wa 1500 nashindwa kununua. Sielewi hivi ninavyoongea sijala. Labda nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu, na kuomba, hili ni ombi. Kama kweli utajiri upo, basi mimi naahidi ule utajiri wa hamu wa kwanza nitakaopata, iwe asubuhi, mchana, jioni, usiku, basi mimi nitahakikisha nitakuletea hiyo pesa yako 200,000 kesh katika kilinge chako.
Nakuonea huruma sana bwana Omari. Nishasaidia sana watu. Nishasaidia sana watu. Kuna mtu mmoja anakaa huko. Anaitwa Daudi Milando. Nishamsaidia sana. Mambo yake yamekuwa super. Sasa hivi akinipita na gari anamwagia matope. Ndio kitu ambacho kinachonifanya nijifikirie sana kutoa msaada kama huu.
Baza,
Angalau kidogo hata ungekuwa na shilingi elfu hata yani hata linusu, yani nusu ya 250,000 ile nusu yake ungekuwa naye, mimi ningeweza kukusaidia. Hicho sio kitu kidogo. Hicho sio kitu kikubwa. Mimi labda nikupe tu sifa zangu zingine. Mimi hapa ndio nilomsababisha mpaka Roma katekwa.
Huyu Roma Mkatoliki
Huyu msanii.
wa Kibamia,
Mimi sio mtu wa masiara. Mimi ndio nilosababisha Roma katekwa. Tena Roma huyu unamjua wewe.
yani wale watu wasiojulikana.
Mimi ndio nilosababisha usijulikane. Wewe fikiria msanii mkubwa kama Roma katekwa, alafu watu waliomteka usijulikane. Kirahisi rahisi tu, unafikiria kitu cha masiara.
Kweli kweli kweli,
Mimi hapa Dr. Nguru sio wa masiara.
walomteka Roma ni watu wasiojulikana. Ina maana wewe ndio wafanya wasijulikane.
Basi. Ndio mimi na masharti nimwambie mvunjeni kidole cha mwisho, mwacheni cha kati.